Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Poa.
Hongera bwana, umependeza sana.
Ah, nashukuru.
Watu tangu watu wanaanza.
Seme nashukuru, nishukuru Mobeto Style ndio amenivalisha.
Haya, Noma sana.
Na kiatu hichi pewaga. Siendelee sana, karibu mama.
Uliomba kuvalishwa ama wazo la kuvalishwa limetoka wapi?
Ulipewa na nani?
Anafanya kazi ya kudesign na mimi kama Mtanzania na kila haki ya kuwa na support wa Tanzania wenzangu. So navalishwaga na watu tofauti tofauti, na siku ya leo pia.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story inamuhusu Diamond Platnumz Simba pamoja na mzazi mwenzake Mama Dylan Hamisa Hassan Mobeto, mrembo mwenyewe ambaye juzi aliweza kuonyesha makeke yake, mdada fulani wa Kinyamwezi mwenye kiuno fulani hivi amazing. Jamani, Hamisa ana hatari. Hivi uliona vile ambavyo Hamisa alikuwa anamkatikia Diamond? Hivi umeona? Umetazama vizuri? Kiporo akijapashwa kwale jamani, kwa sababu mtoto hatari. Kama kiporo akijapashwa basi tu. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kutufahamisha kwamba amevishwa na Mobeto Stylish. Hili ni tukio ambalo limekuwa trending sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii after Diamond Platnumz kuulizwa ni nani ambaye amekustyle, akasema ni Mobeto Stylish ndo ameweza kunivisha na mpaka ambavyo unaniona nimekuwa so smart hivi na muonekano fulani amazing. Na baada ya Diamond Platnumz kuongea vile, kiukweli kwenye mitandao pakaanza kubasti. Hamisa kaambisha Diamond, wamechukuanaje vipimo? Ilikuwaje mpaka wakaanza kuvishana? Walipigiana simu au jamani, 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 kwani hawaongei? You think kwamba hawaongei, hawawasiliani? Yule mtoto matumizi anakujaje? Alitaka tu kumsupport Hamisa. Kwa hiyo imekuwa ni tukio kubwa sana. So si mbaya, tukatazame kile ambacho Diamond Platnumz aliulizwa and then akajibu hivyo, alafu tuendelee kupiga story na tukio la Hamisa kuweza kumvisha Diamond Platnumz.
Poa.
Hongera bwana, umependeza sana.
Ah, nashukuru.
Watu tangu watu wanaanza.
Seme nashukuru, nishukuru Mobeto Style ndio amenivalisha.
Haya, Noma sana.
Na kiatu hichi pewaga. Siendelee sana, karibu mama.
Uliomba kuvalishwa ama wazo la kuvalishwa limetoka wapi?
Ulipewa na nani?
Anafanya kazi ya kudesign na mimi kama Mtanzania na kila haki ya kuwa na support wa Tanzania wenzangu. So navalishwaga na watu tofauti tofauti, na siku ya leo pia nadhani.
Kama ambavyo umetazama, hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliingia katika red carpet na kuweza kuulizwa umependeza, you look so good. Okay, akasema thank you. Umevishwa na nani? Akasema nimevishwa na Mobeto Stylish. Watu wakasema wow, Mobeto Stylish. It means kwamba Hamisa ndiye aliyekuvisha. Akasema ndiyo. Ilikuwaje mpaka mkaanza kuvishana na Hamisa, au kwa nini umemchagua Hamisa hujamchagua mtu mwingine? Akasema Hamisa ni mtu ambaye anajitahidi, anafanya vizuri, na anasema hakuwahi kuvishwa na Hamisa huko nyuma. So amuone ni mtu ambaye ni kama kijana Mtanzania anajituma na palangana, kwa akaona si mbaya kuweza kumsupport kwa namna moja ama nyingine kwa kuweza kwenda kuvishwa na Hamisa. Kwa hiyo lile tukio kiukweli liliweza kuzungumzika sana katika mitandao, kila mmoja akawa anazungumza vyenye ana feel kwamba kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukavishwa na Hamisa. Kwa hiyo akasema hata viatu, akasema ngoja tu ninyamaze nisiongee mambo mengi, lakini Hamisa ndiye aliyemtengenezea lile koti kama ambavyo unaliona, na alizingatia theme ya dress code ile, namna ambavyo ilikuwa kwamba ni gold, white and black. Alimtengenezea koti fulani kama ambavyo unaliona hapo, lina wakawaka vizuri, na kwa usiku lilikuwa ni koti ambalo lilistahili kuwa pale hivyo, yani alipendeza kiukweli. Kwa hiyo Diamond Platnumz alitisha kwa vile ambavyo muonekano wake ulikuwa. Kwa hiyo kitu ambacho alivyotueleza kwamba amevishwa na Hamisa, watu wakaanza kujadili kwamba itakuwaje, walikutana wapi. Nimeona hata kuna comment moja, ngoja niisome hapa. Nimeona hata kuna comment moja mtu amenichekesha akasema kwamba Diamond Platnumz amesema amevishwa na Hamisa Mobeto. Mtu mwingine akacomment akasema, he, mbona hajasema vipimo alivichukuaje au alivifuata Mbezi? Mtu alihoji kwamba mbona hasemi vipimo ilikuwaje? Ni Diamond Platnumz alienda kwa Hamisa kutaka kushonewa, akamfuata ofisini, ni Hamisa alimshawishi ili aweze kumshonea. Maswali ambayo watu tulikuwa tukijiuliza sana ile juzi baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba amevishwa na Hamisa. Lakini jana Hamisa pia alitua katika ile show ya Big Sunday Live ya pale Wasafi TV, akaulizwa sasa na Omi, ilikuwaje ukamvisha Diamond? Hapo ndipo utamu ulipopatikana. Kwa mujibu wake anasema mpaka kumvisha Diamond, Amemsumbua huyo. Alikuwa anamwambia katoe hichi, weka hichi, yani ile sijapenda hichi, mbona umenishonea kama Mkongomani, mbona linang'aa sana, mbona liko hivi, hatimaye mpaka ukapata kitu fulani perfect ambacho tulikiona katika muonekano wa Diamond. Kwa mujibu wa Hamisa anasema ilikuwa hivi, yeye ndiye alimvisha S2 Keys, lakini pia ndiye alimvisha Hanstone. So Diamond Platnumz alivyoona mavazi ya Hanstone na mavazi ya S2 Keys yule producer, akajikuta Diamond anatamani, akawauliza ni nani ambaye amewavisha, wakamjibu tuna dressiwa Mobeto Stylish. Akasema mbona amewapendelea sana, basi na mimi ngoja nimpe itenda ya kunivisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa Hamisa anasema zilikuwa zimebakia kama siku chache tu ili kufika show, kama siku 3-4. Kwa hiyo ambacho ikabidi wakutane waweze kumpima vipimo. Sasa mimi hapo kwenye kukutana mimi na yeye hatujui ni wapi, sababu swali kubwa watu wanajiuliza ni kwamba Hamisa alienda Mbezi kwa Diamond, na kama alienda Mbezi atakuwa alitoka salama kweli, au ndo maana siku ile alikuwa anamkatikia pale kwa sababu kile kiuno kilikuwa cha hatari, unajua. Ndio maana watu wanajiuliza, wanasema alifuata vipimo Mbezi, lakini kwa mujibu wa Hamisa anasema baada ya kuona yale mavazi ya S2 Keys na mavazi ya Hanstone akapenda, and then akamwambia basi naomba na mimi unitengenezee koti fulani amazing, kwa sababu ilikuwa tayari ipo suti, ila alitaka sasa aende akaitengeneze vile ambavyo tunaona koti limekuwa tofauti. Kwa hiyo ndo kwenda kuchukua lile, kumchukua vipimo, kumtengenezea lile koti kama ambavyo tumeliona. Anasema mwanzoni alivyotengeneza Diamond Platnumz akamwambia hapana, mbona nitakuwa kama Mkongomani, sijapenda, inabidi urekebishe. Hamisa akachukua tena akarudi kwa mafundi wake pale Mobeto Stylish, wakarekebisha, hatimaye likatoka koti perfect ambalo lilimpendeza CEO wa WCB Diamond Platnumz kwa muonekano ambao tuliuona ile siku ya tarehe 18 pale Mlimani City. Kwa hiyo Hamisa ndiye aliyemvisha mzazi mwenzie. Swali kubwa ambalo linaendelea kutrend katika mitandao kwamba ilikuwaje, lakini mwisho wa siku kwa mujibu wake anasema ni kwa sababu alimuona S2 Keys pamoja na Hanstone. Je, vipimo vilichukuliwa wakiwa kwenye gari? Diamond Platnumz alienda Mobeto Stylish, Hamisa alienda Mbezi kwa Diamond. Vipi kuhusiana na mambo ya kiporo? Ila wabongo mna maneno nyinyi. Hapana, ile ni biashara. Na kwa mujibu wa Diamond Platnumz alisema Hamisa anajitahidi, anafanya kitu kizuri. Umeona watu wengi wamevishwa na Hamisa. Nimemwona Menina amevishwa na Hamisa, Batuli amevishwa na Hamisa. Yani wengi wengi sana wamevishwa na Hamisa. Wengi ambao nimewaona huko Instagram wakiposti wanasema dress by Mobeto Stylish, dress by Mobeto, Mobeto, Mobeto. Kwa hiyo alivisha watu wengi. Kwa hiyo tunasema kwamba hii issue ya Zuchu imekuja kuwa platform kwa Zuchu, lakini pia kuna watu imewapa fursa. Mtu kama Hamisa ameingiza pesa kwa sababu amevisha watu wengi ambao walikuwa wanaenda kwa Zuchu, umeona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika kwa upande wake, na nadhani atakuwa na ushukuru sana uongozi wa WCB kuandaa kitu kama kile. Na ukitazama kwa vile ambavyo Diamond Platnumz alipendeza, muonekano wa mastaa, mtu anasema Diamond amependeza, nataka koti kama la Diamond. Kwa hiyo pale ni fursa kwa Hamisa, ataendelea kupata kazi zingine kupitia Diamond Platnumz kuweza kumvisha. Swali linakuja, kwa nini aliyemchagua Hamisa? Diamond ameshajibu. Sasa sijui watu mnataka nini. Watu mbalimbali waliweza kulizungumzia hilo tukio la Diamond kuvishwa na Hamisa. Kiukweli kila mmoja akawa anajaribu kulizungumza kwa vile ambavyo ana feel kwa upande wake. Miongoni mwao ni Mange Kimambi, yeye alishangaa kiukweli na akasema mdogo wangu unajua kuitumia fursa. Mange Kimambi aliposti video mbili, moja ni ile ya Hamisa akiwa anamkatikia Diamond Platnumz mauno yale ya hatari, nyingine ni ile ya Diamond Platnumz anaulizwa umevishwa na nani, akajibu na Mobeto. Mange akaandika, Sauzi leo ni maumivu matupu. Juzi kasifiwa ni baba mzuri, ila hasira ya hii very soon tutaambiwa he is still a deadbeat. Haangalii watoto na kulipia chochote kwa Bentley. And King Bae will show up again. Na ndoa feki itarudi tena. Safari hii nahisi atajioa harusi kabisa. But me I told her with that basketball team, hakuna mwanaume wa maana mwenye pesa atamtaka. Yaani hapo ni lazima abebe kibenteni akilea kiwe mtoto wake wa sita. Yule alitakiwa abaki na wale watoto wake watatu wakubwa basi, ila akataka kuonyesha watizie ndo anajua kuzaa. Ila dai bwana, bibi wa watu alishaanza msifia, alafu anaanza matukio tena. Ila yule bibi hajifunzi jamani, akimuonaga dai yuko single tu anaanza kujichoresha upya. So sad. Sasa Mange yeye alikuwa anampiga dongo Zari, lakini kupitia zile video za Hamisa na Diamond Platnumz pale ambapo walikuwa wakikatikiana, na hiyo video ya Diamond Platnumz kusema amevishwa na Mobeto. Hivi juzi kati Zari alimsifia Diamond Platnumz akasema ni mwanaume mzuri, ni baba mzuri, analea watoto wake. Kwa hiyo Mange akajaribu kumaanisha kwa hili tukio ambalo limetokea Mlimani City. Zari hatufurahia. Watafurahia kweli kuona afu tuko tunaona ukaribu umeanza kurudi kati ya Diamond Platnumz na Zari, lakini kwa hili tukio la Hamisa watu wanasema litakuwa limemuumiza kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona ameposti chochote. Na nikukumbushe tu chanzo cha Zari na Diamond Platnumz kuachana, pia miongoni mwa vyanzo ambavyo Zari alivitaja ni Diamond Platnumz kukumbatia na maex wake. Nakumbuka ulikuwa ni utambulisho wa Mbosso mwaka 2018, na kuambia wakaenda kutambulishwa pale, kipindi Mbosso anatambulishwa wakacheza Diamond Platnumz na Wema, ile walivyokumbatiana wakakatika. Zari ile kitu ilimkera, akaamua kuachana na Baba T. So tunasubiri tuone sasa, na hii ameenda kucheza na Hamisa, na mbali tu na kucheza na Hamisa amevishwa kabisa, unajua yani mtu amemvisha kabisa, unadhani itakuwaje? Tukio kama hili linafikirika kiukweli. Kwa hiyo wanasema kwa Zari itakuwa kitu kibaya. Mange akaanza kumwambia, lakini mdogo wangu na wewe Hamisa umeitumia fursa vizuri, cheki unavyompa mtu kiuno sijui nini. Kwa hiyo ni tukio ambalo liliweza kuwa trending sana kiukweli, hilo la kuvishwa na Mobeto, lakini pia tukijumlisha na tukio la Hamisa kumkatikia Diamond Platnumz. La Mobeto tumelimaliza, ameelezea kazi ni nzuri inayofanyika kwa Mobeto kwa mujibu wa Diamond, na Hamisa anasema nguo za S2kizzy na Hanstone zilikuwa ni nzuri zikampendeza Diamond Platnumz, akaamua kumchagua Mobeto. Je, hili la kumpa kiuno vipi? Ndo mizuka ya mauzauza? Yaani mtoto alikuwa ananyonga, yani kabisa unaona we Hamisa wewe. Haya bwana, mimi nataka tujadili hili la Diamond Platnumz kuweza kumpa fursa Hamisa ya kumvisha. Unachukuliaje kwa upande wako? Na comment yoyote, drop your comment and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe, na kama bado hujafanya hivyo, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea, utakometisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaku-update taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie mwanzo mwema wa week. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.